Majina yangu ni Daktari Julius Bahati Mambili, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kakamega, na ningetaka kusema kwamba hapo jana tulipata matokeo ya KCSE ya wanafunzi ambao walifanya mwaka uliopita. Matokeo haya yalikuwa mazuri kwa sababu tukilinganisha na mwaka huo mwingine tulikuwa na mean grade ya 7.7, lakini wakati huu tuliongeza 0.4 tukafika 8.2. Na kando na hiyo tukakuwa na watoto wanane wakipata alama ya A. Kukawa na wanafunzi wawili kati ya wale wanane ambao walipata 84 points, kumaanisha walipata kila kitu sahihi, na wengine wale sita wakapata kati ya 81 to 83 points. Tukawa na wanafunzi wengine 74 ambao walipata A minor, up from 46 ambayo ilikuwa mwaka uliopita, na tukawa na wengine 80 wale walipata B plus up from 60 mwaka uliopita. Na kwa ujumla quality grades ilikuwa mzuri kwa sababu kati ya wanafunzi 610 tuna wanafunzi karibu 475 ambao watajiunga na vyuo vikuu hapa nchini na kwingineko, na hao wengine pia walijaribu licha ya kwamba hawakufikisha kiwango cha kwenda university. Matokeo haya hayakuja kwa sababu ya uzembe, tulifanya kazi ya bidii na tunamshukuru Mungu kwa kutupa matokeo hayo, kwa sababu tulifanya bidii, umoja wa walimu na wazazi na washikadau wengine ambao walitusaidia kwa njia moja ama nyingine, ili tukapata kuboresha miundo msingi ambayo tulikuwa nayo na tukapata matokeo mazuri. Na nataka nitangaze ya kwamba huu ni mwanzo wa mambo. Tukifanya vile tulifanya na zaidi, tunatarajia kwamba hapo siku za usoni tutafanya zaidi na watoto wetu watapata kunawiri. Kwa Kakamega County ukiangalia quality grades, sisi ndio tuko juu, na ni shukurani kwa Mungu kwa matokeo haya. Ningesema hivi kwamba wakati hii ni shule ambayo imebobea katika mambo ya michezo, na itakuwa ni makosa nikihusika kwa masomo na nikose kufanya michezo. Kwa upande wa michezo pia tumejipanga. Mwaka jana tulijaribu na tukafikia kiwango cha county katika rugby, katika football, katika basketball, lakini mwaka huu matarajio yetu ni kwamba tukitia bidii sana tutapita hapo, kwa sababu tumesajili wanafunzi wema, wachezaji wazuri kutoka Western Province na the surroundings, na tuna uhakika ya kwamba vijana wetu wamefanya mazoezi ya kutosha, kwa sababu wakati tulifunga shule walibaki wakiendelea kufanya mazoezi. Tumepata pia wakufunzi wawili ambao wamebobea katika nyanja ya kusakata kandanda na kuelekeza wanafunzi, na tunataka kuahidi watazamaji na wasikilizaji ya kwamba mwaka huu tutaweza kufanya vizuri zaidi majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tulikabiliana na tatizo hilo wakati tulikuwa tunajaribu kuyapokea, kudownload, mwendo ulikuwa chini kidogo, lakini tukajua ya kwamba kila mtu alikuwa na hari ya kutaka kupata matokeo haya. Kwa hivyo tunahimiza serikali ya kwamba ijaribu kuweka system ambayo ina uzito kidogo, ili ikuwe nyepesi kwa wanafunzi na wazazi na washikadau wengine kupata matokeo kama hayo kwa muda unaofaa. Kwa upande wa wachezaji tumefunga kwa sababu kulingana na sheria za KFF tarehe 15 mwezi wa 11 ilikuwa ni mwisho wa kuwapokea wachezaji. Lakini kwa upande wa wanafunzi, tukipata mwanafunzi mzuri katika kidato cha pili, cha tatu, hapo tuna nafasi. Akiwa ni mwanafunzi ambaye amefanya vizuri, una nafasi ya kupata kusoma katika shule ya upili ya Kakamega School. Kwa hivyo mlango uko wazi, unakuja na report card yako na cheti cha uhamisho kutoka kwa shule ambayo umekuwa, na pia utueleze kwamba umepitia kwa Director of Education, pia ameweka sahihi ya kwamba umehitimu, tutakupa nafasi kwa sababu wewe ni Mkenya ambao unastahili kupata nafasi shule kama hii ya upili ya Kakamega School.